Mgombea mwenza wa uraisi kupitia CCM Samia Suluhu Hassan amesema wakifanikiwa kuongoza serikali ya awamu ijayo watahakikisha kero ya muda mrefu ya barabara ya Karatu Mbulu hadi Singida itatengenezwa kwa kiwango cha lami ili kuwawezesha wakulima wa maeneo hayo kufikisha mazao ya sokoni na kuongeza kipato cha wakulima wa mahindi, ngano na alizeti. Saidi Makala anaarifu zaidi kutoka Mbulu, Manyara.
Bi Samia Suluhu Hassan ametoa kauli hiyo katika wilaya ya Monduli Karatu mkoani Arusha na Mbulu katika mkoa wa Manyara na kushuhudia barabara hiyo pamoja na kupata malalamiko ya wakazi wa eneo hilo kuwa muda mrefu wameteseka huku uchumi wao ukishuka baada ya kukosa soko la mazao yao kutokana na ubovu wa barabara.
Tu tutafanya kazi vizuri na halmashauri yenu ili barabara ya Kibaoni Endabash iwe na yenyewe kiwango cha lami. Na hakika tukiboresha barabara hizi tumeboresha maisha yenu. Mtaweza kusafiri kwa urahisi, kusafirisha mazao kwa urahisi ili kwenda kwenye masoko yenye bei kubwa zaidi. Uongo kweli? CCM oye!
Na je, atafanya nini zaidi ya hapa?
Najua mna tatizo na kituo cha afya cha hapa Endabash. Hakina huduma nzuri bado na dawa ni chache. Mimi kama mama nasikitishwa sana kuona mama anaenda hospitali kujifungua pahali haparidhishi, au kuona mama anaenda na mtoto hospitali anamuona daktari anaambiwa dawa hakuna. Sio mambo mazuri. Kama mama nitayasimamia na tuyakomeshe kabisa. Tahakika.
Mgombea huyo ambaye mara kadhaa alisimamishwa njiani na wananchi wa barabarani na kuzungumza nao na kusita kuwaeleza pia mikakati ya adha ya wafugaji kwa kuwahakikisha wananchi wa mkoa huo kuwatengenezea mabwawa na majosho ya mifugo yao kama wanavyofanya kwa wakulima wa pembejeo. Saidi Makala, Mbulu, Manyara.